Eh bwana, ni aje ni aje, unamuona huyu mrembo huyu? Niko TAMWA hapa. Nilipofika TAMWA kuna kitu kimenivutia sana. Umeona malejendari hawa, wakina mama hawa kibao kama wote. Nikapenda sana kujua, maana kwa mfano kama huyu anaitwa Chief, anaitwa Elizabeth Marealle. Hii jina zito sana hili. Hebu kwanza nataka kujua hawa nyuma ni watu gani hawa? Kwa nini wamewekwa? Kwa sababu mimi nilipofika hapa kwanza nilijua pengine, unajua ukienda kwenye ofisi mbalimbali unakuta kuna mkurugenzi wa kwanza, mkurugenzi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, au let's say labda ni kwa mamea. Kuna mea wa mwaka fulani fulani. Lakini hapa nilivyoona kuna huyu, kuna hawa, kuna hawa. Tafsiri yake ni nini hasa?
Hao ni waasisi wa TAMWA. Ni wale ambao walibeba maono ya kuanzisha Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA.
Sikiza, usifanye kila mtu anajua maono ndo nini.
Maono ni ile kwamba tuanzishe chama cha wanahabari wanawake Tanzania ambacho kitachapisha ama kitakusanya habari zinazohusu wanawake na watoto na masuala ya ukatili wa kijinsia.
Wanawake, wanaume wahusiki hapo.
Wao hamhusiki, ila mnaguswa kwa sehemu.
Kwa mbali.
Kwa mbali mnaangaziwa. Kama watu mnaochagiza sana masuala ya ukatili wa kijinsia.
Sawa sawa, wabeba maono. Wabeba maono walibebaje hayo maono? Hebu tuambie.
Au waasisi sasa. Walibeba hayo maono kwa kupitia vyombo vya habari. Kwamba ili watu wajue kwamba kuna ukatili wa kijinsia. Sasa kilichobeba hasa, kilichowafanya hasa waseme tunaanzisha TAMWA ni ukatili wa jinsia unaofanyika majumbani.
Okay.
Yaani vipigo, mwanamke anapigwa. Mwanamke ananyang'anywa, mume wake anafariki, ananyang'anywa mali za mume wake. Analazimishwa kurithiwa na kaka wa mume baada ya mume wake kufariki.
Okay.
Ndio vitu kama hivyo. Lakini kadiri walivyokuwa wanaendelea kusimamia kazi za TAMWA na kuangalia kama wanahabari, wakawa wanakutana tena na mambo mengine.
Okay. Okay.
Wanaweza kujikuta wanaanza kukutana kumbe kuna ukeketaji.
Unahamia na huko.
Watu wanawake wanakeketwa bwana. Wanakutana wanawake wenye macho mekundu kule Mwanza wanaambiwa wachawi. Sasa kuna wanawake.
Uchawi.
Wanakaa kidogo, wanaambiwa kwamba mtoto wa miaka 13 kaolewa wako.
Bwana.
Kwa hiyo wakaanza kukutana na hivyo vitu. Sasa kupitia vyombo vya habari, sababu unajua nguzo kuu ya maarifa pengine au daraja la taarifa ni vyombo vya habari.
Okay.
Akawa daraja ndio vyombo vya habari, vyombo vya habari ndio daraja. Kwa hiyo ikawa wao wanatumia vyombo vya habari kuelezea jamii kwamba jamani kuna moja.
Okay.
Jamani
Unamaanisha kwenye vyombo wanavyotoka sasa, vyombo vya habari.
Sasa ndio hawa waasisi hawa, wengi wao ni sio wengi wao, wote asili yao ni wanahabari. Hapa nyuma yetu kuna Daily News.
Ngoja ngoja tuende kwa vitendo. Subiri, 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 subiri. Tuwaonyeshe watu, tuwaonyeshe watu. Hatutaki. Sasa hapa ngoja tuende kwa vitendo. Ama swala kutusimulia afu tuwaone. Tuanze na huyu Elizabeth Marealle.
Huyo alikuwa The Guardian.
Huyu alishafariki ndio maana nimeandika leche.
Alishafariki, amefariki hivi karibuni.
Okay. Okay. Tuje na
Huyo hapo Jamila Chipo nimesahau kabisa alikuwa anafanyia chombo gani, ila ni mwanahabari kwenye gazeti fulani alikuwa.
mwanahabari naye. Okay. Okay. Tuje na Late Leila Sheikh.
Leila Sheikh alikuwa Daily News.
Chuma hiyo. Okay, alafu Ananilea Nkya.
Ananilea Nkya kadhalika amewahi kufanya Daily News, amewahi kufanya RTD, amewahi kufanya The Guardian, kote amefanya.
Okay.
Edda Sanga RTD.
Ah, mbona tupeleka faster ila sasa chem chora chora.
Chemi Kidete nimesahau alikuwa anafanya chombo gani.
Okay. Ndio maana tupeleka faster kwa umesahau. Na Daily News wa English hao.
Neli Kidele alikuwa Daily News. Kiingereza wazungu.
Hatari hatari. Edda Sanga.
Huyo mama Edda Sanga ni RTD, kama unakumbuka kipindi cha Mama na Mwana kwa wale waliozaliwa miaka ya 90.
RTD. Mama. Mama na mwana.
Mama na Mwana, hadithi ya Wajekundu alikuwa anaipitia sana.
Hatari hatari.
Fatuma Aloo Daily News.
Daily News. Mbona mnamsimia kirahisi rahisi wakati ana historia nzito kabisa?
Huyo ndio mwasisi aliyebeba TAMWA na aliyesema jamani tukusanyane, jamani tukae, jamani nani, Eda njoo, Cheni njoo, Halima kaka, Leila njoo, Jamila njoo, Eliza njoo, Pili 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 uko wapi Pili, Rose uko wapi Rose, Rose Valerie njoo, kaka Halima Sharifu naye Daily News, Dochivele,
Mbeba maono huyo. Wakabebana wote hawa. Okay. Wakabeba. Okay. Oh, Daily News, eh? Awenda kimataifa.
Ehe, Dochivele Daily News.
Oi, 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 oi. Ehe.
Pili Mtambalike nimesahau, lakini kama sio RTD basi aliwahi kuwa gazeti la Mfanyakazi.
Ah. Ah. Okay.
Sasa si gazeti la zamani, mimi sijazaliwa.
Hata hawa waasisi ni wa zamani. Sababu hii TAMWA ilianzishwa 1987.
Ah, 87. 87. Hii bado mduchu.
Mimi mwenyewe bado mduchu.
Siwazi katoka kuja kuwa mwandishi wa habari.
Rose Haji RTD.
RTD.
Rose Kalemele na Valerie Msoka wote Daily News.
Alafu hicho kijiti muda ule. Ah, okay. Huyu mimi namkumbuka mama, sio mchezo.
Noma huyo.
Valerie Msoka.
Valerie Msoka Daily News.
Okay. Kwa hiyo ndo wabeba maono hawa.
Safu nzima ya wabeba maono wa Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania.
Kikosi cha maana kabisa hiki.
Warembo.
Ah?
Nawaona eh?
Warembo kweli kweli. Wako ngapi jumla?
Wako 13.
13. Okay, tuone. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Okay. Sasa hivi mna utaratibu wa uongozi, mkurugenzi. Kuna ambao wamewahi kuwa wakurugenzi hapa?
Hapo hapo waliowahi kuwa wakurugenzi.
Ehe, yupi?
Ananilea Nkya amewahi kuwa mkurugenzi wa TAMWA kwa kipindi fulani.
Huyu wa kwanza, mwingine?
Edda Sanga alikamata baada ya Ananilea Nkya.
Ehe, mwingine? Eda Sanga huyu. Okay.
Fatuma Aloe amewahi kuwa mkurugenzi kwa muda mrefu.
Mbeba maono.
Mbeba maono naye ameshawahi.
Kwa mkurugenzi, ehe.
Bi Mtabariki amewahi kuwa mkurugenzi wa TAMWA.
Bi Mtabariki, okay.
Rose Haji alikadhalika amewahi kuwa mkurugenzi wa TAMWA.
Huyu, okay.
Na Valerie Msoka pia amewahi kuwa mkurugenzi wa TAMWA.
Huyu hapa bibie huyu. Wale tunakupitisha kwenye kwa wabeba maono wa TAMWA.
Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania.
Unapotaja TAMWA hivyo ndo vichwa muhimu 13.
13 vilivyokaa vikaitana, vikaambiana, Bwana
Oi, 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 oi. Na natumai leo mko ofisini hapa mnafaidi, mnakula matunda.
Bwana, yaani sisi hizi AC ni za kwao.
Ai. Hey, hey, thank you.
Yeah?
Bye bye.
See ya.